Maisha yetu. Biblia inasema Mwanzo 1:26, jopo lilikaa, Mungu akasema na tumfanye mtu. Sikiliza, Mungu alimuumba mwanadamu pale pale, instantly at the same time. Lakini Mwanzo sura ya pili ndio mpango mkakati ulitimia wa kumfinyanga mwanadamu. Kwa hiyo mwanadamu wa kwanza aliumbwa katika roho. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mwanadamu wa pili katika Mwanzo 2 ndio huyo alikamilika katika mwili. Nimewaambia mwanadamu anatembea katika sehemu tatu, anaishi katika sehemu tatu, anaishi katika roho, anaishi katika mwili, anaishi katika nafsi. Na ndio maana aliposema na tumfanye mtu, Mwanzo 2 akamfinyanga mwanadamu. Biblia inasema kisha akampulizia pumzi ya uhai. Baada ya hapo na huyo mtu akawa nafsi hai. Bwana apewe sifa sana. Zinatoka wapi nafsi mfu kwenye hii hema? Nafsi mfu zinatoka wapi? Ikiwa sisi tunaamini tumeokoka, ikiwa sisi tunaamini tunamtafuta Mungu katika roho na kweli, kwa nini tunaishi scattered? Huyo anaishi kwenye mwili, hataki kuishi kwenye roho. Ukimwambia njoo tuishi kwenye roho ananuna. Wengine wanahama na kanisa kwa sababu hawataki kuambiwa njoo tuishi katika roho. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sikiliza nikwambie, hatima ya mwanadamu haiwezi ikaonekana kwa mwanadamu isipokuwa ametii kuishi kwenye sehemu hizi tatu. Ukiishi vizuri kwenye sehemu hizi tatu, Mungu anakupa mume sahihi. Unafikiri wale wanaenda kupiga nyanga kwa ajili ya kuolewa wanapenda? Hapana. Ni tu kwa sababu hawana macho ya rohoni. Wanaenda kwa kutumia macho ya damu na nyama. Ana gari mbili, ana nyumba yeye. Akimwambia na mama yake, mama yake anasema huyo ndio mwanaume. Wanamwangalia mtu kwa macho ya damu na nyama. Lakini katika ulimwengu wa roho, ukichukua macho ya rohoni ukamtazama unayehitaji awe mumeo, Mungu atakwambia huyu kwa hatima yako ya maisha yako hafai kusonga na wewe kwenye maisha. Bwana Yesu apewe sifa sana. Macho ya rohoni tamani kuwapata, tamani kuwa naye. Jina la Bwana libarikiwe sana.